Shika simu yako. Kuna watu watatu nawaona hapa, wakati wameshika hizo simu, unapoinua juu kuna message ya hela itaingia. Inua juu simu yako. Kuna message ya pesa itaingia. No matter ni kiasi gani, kuna message ya pesa itaingia. Ninaitabiria simu yako ikawe ni simu ya mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Naitabiria simu yako ikaanze kupokea tenda kubwa kubwa katika jina la Yesu Kristo. Simu yako haitakuwa mlango wa adui kuangalia picha za ngono katika jina la Yesu Kristo. Simu yako haitakuwa mlango wa adui kuangalia picha za mashetani za vitisho katika jina la Yesu Kristo. Naitabiria simu yako itakuwa ni simu ya kazi kupokea email za baraka, za mafanikio. Simu yako itapokea jumbe za kulipwa pesa zako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu ninaamuru kila unayemdai kuanzia sasa akulipe katika jina la Yesu. Sema, ewe simu yangu sikia, nabii amesema sasa pesa zangu ziingie, nilipwe sasa, nilipwe sasa kwa jina la Yesu. Mama, mweke hapo. Prophet.
Imeingia shilingi 1000 sasa hivi.
Oho. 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 Hujapiga makofi sawa sawa. Hujapiga makofi sawa. Mama, umepata mpenyo, umebarikiwa. Umebarikiwa. Anapima kiwango chako cha imani Mungu. Kwani mbona wako haijaingia shilingi 100? Kwako imeshaingia? Si umewasha? Imeingia? Wapi? Juu. Aha. Imeingia 30,000. 30,000. Tarehe ngapi leo? Ah? Ah? Umeona tarehe ngapi ile? Uwe hai. Nimesema fungua simu. Uliingia sasa ulikuwa umezima, inasoma pale saa 7 dakika 5. Amefungua tu hapa imeingia hapo shilingi 30,000.
Nabii watatu huyo hapa.
Watatu yuko wapi? Ndio. Nini mama?
Imeingia 20,000.
Imeingia 20,000. Hiyo. Hiyo 20,000 ile pale. Umepokea shilingi 20,000. Piga makofi kwa Bwana. Narudia tena, majibu ya maombi yako yamekuja leo. Majibu ya maombi yako yamekuja leo. Yamekuja leo.